Ningekuwa kizalendo zaidi, lakini ni bendera ya mama wa taifa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maana kwa anasema kwamba Simba ili aweze kufuzu kwenda nusu fainali apige mtu tatu na kuendelea. Hizo goli mbili kapunguza. Kwa hiyo ukiweka goli mbili yule anaweza kaenda kufanyia fitna. Unajua alafu kwa wewe wazee wa fitna.
Nyie mmecheza naye kwenye makundi, leo naona ugumu utakuwa wapi?
Sisi tumecheza naye kwenye makundi kwa sababu tulikuwa tushafuzu, ndio maana tukataka kuonyesha kuweka nguvu nyingi sana. Tungekuwa ndo tunataka kufuzu, huyu mbona tulikuwa tunamuondoa? Ila sema ndio hivyo tena, kwa sababu tulikuwa tushafuzu, yani tuanze kuumiza wachezaji na tuna mashindano makubwa na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo maana kwa tulikuwa tushafuzu.
Timu yangu, kwa hiyo halina shida yoyote.
Yeah. Tathmini yako leo kwenye mchezo mfupi huu dhidi ya Ahly, tathmini yako wewe kama mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi kama mshabiki wa Simba tathmini sitaitoa, lakini naomba kwa wachezaji wangu leo, naomba mapambano kwa mashabiki kama mimi, tukikaa jukwani mapambano zaidi, tusiende kuangalia mpira, tuende tukashangilie mpira, maana kuna kuangalia mpira na kushangilia mpira. Leo kwenda kushangilia, yani vibe la kutosha na wachezaji mle ndani, yani mapambano, yani kama walio kucheza mechi ya kimataifa waachane nayo. Hii ni zaidi za hizo zote walizocheza, kwa sababu leo tunataka tukataa ili jina la mwaka robo. Leo kuanzia leo tuitwe mwaka nusu. Sasa basi mchezaji anapocheza ikitokea hayuko sawa, aombe sababu atoke nje, kwa sababu leo natakiwa mapambano zaidi ya mapambano.
Ugumu wa Ahly wanakuwa sehemu gani? Maana yake mara mbili mara tatu wanakuja hapa Benjamin Mkapa na mlishindwa kuwafunga mkapata sare. Wewe kama mshabiki unaona ugumu wa Ahly unakuwa sehemu gani, unakuwa wagumu?
Ahly ugumu wake, ugumu wa Ahly, ukitaka kucheza mpira atakusumbua. Urahisi wa Ahly kumpelekea pumzi ya moto, yani kuwekea watu ambao ni tafu wanakimbia muda wote, yani Al Ahly unamkimbiza puta, yani muda wote anakimbizwa, unapata magoli. Lakini ukisema tucheze mpira wa kutumia akili, hatuwezi kupata magoli.
Watu hao wa Simba kuwapeleka mputa kila muda wapo?
Wapo.
Wakina nani kama?
Hao wao akina Chama, akina Miquissone, akina Onana, wapo kibao, akina Jobe hao wao. Yaani wakiamua kwamba sisi leo.